Bwana sawa, sisi leo tunakupitisha katika yale ambayo nimekuambia, lakini kubwa zaidi nakwenda kuangaza ndani ya miaka 5 iliyopita Young Africans, kocha pekee ambaye amemfurusha kazi ni Miguel Gamondi, na hapa tutaitazama safari yake namna ambavyo imekuwa. Kumbuka kwa sasa wana kocha mpya Sead Ramovic ndio yuko ndani ya kikosi cha Young Africans. Tutakuja kumzungumza wakati mwingine, lakini kwa sasa tunamtazama zaidi kocha ambaye amefukuzwa kazi. Lakini habari kubwa ni kwamba Young Africans ni kama walikuwa wametulia ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyopita, ni kama wao eneo lao lile lilikuwa shwari sana, Alex pamoja na Gwamaka. Ni swali kubwa ni kwamba mpaka kufikia maamuzi na viongozi wakaketi chini na kocha mwenyewe Miguel Gamondi kuamua sasa kila mtu ashike zake na kuondoka. Pressure imezidi Young Africans, na pressure, nikisema pressure hapa nazungumzia matokeo pamoja na mataji, ambapo kama utakuwa na kumbukumbu nzuri miaka kadhaa iliyopita hadithi ilikuwa moja tu, tunajenga timu, tunajenga timu, tunajenga timu, na ndio maana pengine makocha wawili waliopita labda walivumiliwa sana. Na hapa nazungumzia kipindi ambacho amekuja mfadhili GSM na kocha ambaye amedumu kwa muda mrefu sana ni Nasreddine Nabi, misimu miwili, sio?
Nasreddine Nabi.
Kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa hivyo, ndio amedumu kwa muda mrefu,
Yeah. Misimu miwili na nusu.
lakini Miguel Gamondi msimu mmoja, hii hatuiti nusu, hii tunaita robo ama
Mirobo.
Ni nusu, huwezi ukaita robo.
au nusu tayari. Bwana, pressure imezidi sana Young Africans sasa, yani imeshakuwa timu kubwa kiasi kwamba kuna baadhi ya vitu usipovifikia uongozi unaona haina haja, wewe tupishe, atakuja mtu mwingine afikie.
Unajua Yanga ni timu kubwa, ni timu kubwa barani Afrika, lakini pia ni timu kubwa pia Tanzania. Kuna wakati inaweza ikawa inapitia changamoto za kuto kufanya vizuri, lakini bado malengo yao mama ni kuchukua ubingwa. Sasa ikifika time timu ikatengeneza project na project ikafanikiwa, wakampata mwalimu ambaye anashindwa kufanya kazi vizuri ndani ya ile project, ni lazima mwalimu aondoke. Ukiangalia tangu mwaka 2020 ambao ndo Young Africa ndio msimu ambao walianza kuonesha dalili za kuwekeza, kwa maana msimu wa 2020 2021, yani pale ndo walianza kuonesha kwamba wako serious na kutengeneza timu nzuri. Mtu ambaye alikuja katikati alikuwa ni Cedric Kaze. Alikaa kidogo pale, baadaye 2021 ile ndo wakamleta Nasreddine Nabi. Ndo wakaanza kusuka timu vizuri 2021 ndo wakaingiza kundi kubwa la wachezaji ambao walikuwa ni bora sana. Na ndo pale wakaanza kushinda taji lao la kwanza kwenye ile 21 22. Kwa hiyo kwa wakati ule tayari walikuwa wameshatengeneza project ambayo ilikuwa ina power, ilikuwa ina uwezo wa kupata matokeo chanya dhidi ya mpinzani yoyote. Kiasi kwamba ilikuwa inawapa pressure viongozi ikitokea timu haifanyi vizuri, kwa sababu malalamiko yanakuwa ni mengi kuanzia kwa wadau na mashabiki wa mpira, lakini pia viongozi nao wakiona timu inafanya vibaya tayari mtu wa kwanza kwenda kumquestion ni mwalimu, kwa sababu wana kila aina ya mchezaji ambaye anahitajika kwenye soka letu la Kitanzania, lakini pia wana kila aina ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwapa Yanga au wa kufanya kitu akiwa na Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa. Kama unakumbuka 2021 22 ile walifanya vibaya kwenye michuano ya CAF Champions League. Walitolewa mapema sana na Rivers. Walifungwa mechi ya kwanza nyumbani na ya pili ugenini pia walifungwa. Lakini hakuna kiongozi wa Young Africans ambaye react kwenye yale matokeo.
Wakati wa Nasreddine Nabi
Wakati wa Nasreddine Nabi wote walitulia. Kwa sababu kwa wakati ule pia walikosa wachezaji muhimu kwa sababu walikuwa hawana vibali. Ndo wakati ambao Bangala aliingia, Khalid Aucho aliingia, Fiston Mayele ameingia, Juma Shabani, Soda Bemba aliingia, wachezaji wengi waliingia.
na wote hawakucheza.
Na wote hawakucheza kwa sababu mashindano yalianza mapema, halafu kukawa vibali havijaanza kupatikana. Kwa hiyo ile ilikuwa haiwapi Yanga pressure kwa sababu ndo kwanza wameanza project mpya ambayo wanaitegemea. Kwa hiyo chini ya Nabi wakafanikiwa kwa sababu walitengeneza timu bora ambayo ndio ipo mpaka leo, ni timu bora. Kiasi kwamba sasa hivi timu isipofanya vizuri, lawama lazima ziwepo kwa watu wote, kwa sababu matarajio, watu wote wanaona quality ambayo ipo Young Africans, watu wanaona facilities ambazo Yanga wanazitumia kwenye maandalizi ya michezo mbalimbali. Kwa hiyo ikifanya vibaya lazima pressure iwepo kwa mashabiki, wanachama, lakini pia viongozi lazima wapeleke pressure kwenye benchi la ufundi, kwa sababu kuna muda wa kukaa na kuanalyze namna ambavyo timu inacheza na target yao ilivyo na wachezaji waliopo pale. Kwa hiyo ile inasababisha sasa wao wachukue jukumu la kumuondoa mwalimu, kwa sababu matokeo ambayo wanayapata Na aina ya wachezaji ambao wako nao, uwekezaji ambao wameufanya, hawastahili kupata matokeo ya aina hiyo. Yaani wana uwezo wa kutawala soka la Tanzania na la kimataifa bila shida ya aina yoyote. Kwa hiyo ikitokea mwalimu ana timu nzuri na bado anafanya vibaya, lazima aondoke. Lakini nyuma ilikuwa ni ngumu kumfukuza mwalimu kwa sababu kwanza ndo alianza project, lakini mwalimu ambaye aliisuka ile project aliendelea kufanya vizuri na project yake. Mwalimu aliokuja msimu wake wa kwanza akafanya vizuri, imefika time ya anatakiwa kuboresha tena kwenye msimu wake wa pili, ameanza kwa kusuasua. Kwa hiyo kama ameanza kwa kusuasua, pamoja na kwamba timu inashinda, lakini hairidhishi. Yaani haipo kwenye rhythm ambayo inamvutia mtu yoyote. Kwa hiyo lazima mwalimu aondoke, watafute mwalimu mwingine ambaye atakuja kuimplement vitu vipya ili timu iweze kufanya vizuri kama ambavyo walikuwa wanatarajia. Lakini kwa sababu pia wana wachezaji wazuri, ni lazima waendelee kuenjoy matokeo ya uwekezaji ambao wameufanya.
Kabisa.
Dimbani. Dimbani.